Basi tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Swinika Kemuma. Anatuambia kwamba alikosana na mume wake baada ya kuondoka pale nyumbani na kwenda zake pale
Pendekezwa.
kwa mazishi, lakini babake anasema alikuwa mgonjwa, kwa hivyo hakuwa amemfahamisha bwanake. Kwa hivyo angependa tumpatanishe na bwanake kwa sababu bwana alikasirika baada pale, lakini anasema angeenda, yani angemuomba ruhusa ama angemuongelesha.
The person you've called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Sasa sijui nini imetokea, namba imefanyikia namba huyu mwanadada Kemuma. Wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Hello Kemuma, habari gani?
Hello. Nzuri sana.
Tumepata hii SMS yako, unasema ulikosana bwanako baada ya wewe kuamua kwenda nyumbani bila kumfahamisha,
Yeah. Eh.
na unasema ungemwambia angekubali.
Angekubali. Alafu kuna pesa zingine nilikuwa naendea, nilikuwa tumeuza wimbi.
Kuna nini?
Kuna pesa zingine nilikuwa nimeendea hapo kwetu, tulikuwa tumeuza wimbi. Sasa nikasema acha tu niende kisirisiri juu hata ningemwambia angekubali.
Angekubali.
Na nilikuwa nimekaa sana kama sijaenda home.
Kwani huwa hakuruhusu kwenda kwenyu?
Okay, ananiruhusu lakini yani kama ye mwenyewe ameamua.
Hujui kama yeye mwenyewe ameamua.
Kama ye mwenyewe ameamua, unamwambia alafu anakuambia ngoja nitakupanga. Sasa alikuwa anasema tu sitaenda juu hakuwa na pesa sasa. Sana mimi nilikuwa na pesa zangu nikasema acha tu niende, at least hata niwasalimie.
Okay. Kwa hivyo uliporudi,
Sasa nikapata ni kama alikuwa ameambiwa na mamake. Sasa akaanza kunitusi sijui malaya. Sasa ni kama sasa alikuwa na suspect sikuwa nimeenda mahali pazuri.
Na wewe uko sure ulikuwa umeenda nyumbani?
I swear before the living God, nilikuwa nimeenda kwetu.
Uko na evidence, ulipiga picha huku kwenyu, selfie nini?
Okay, kuna kabambe singeweza kupiga. Lakini sasa hata mimi nilimwambia jaribu hata kupigia mamangu simu amuulizie kama nilikuwa nimeenda huko.
Mama anaweza mpigia na mama akutetee. Unajua siku hizi vile watu wanapiga ma selfie, hata labda video moja ya TikTok hivi au kushoot,
Sasa hapana, sitaki nidanganye.
ndio aone kwamba ulikuwa nyumbani, kwa sababu yeye anahofia kwamba huenda labda uko na mwanamume mwingine na ulikuwa umeenda kwa mwanamume mwingine.
Hapana, sijai mcheza hata siku moja juu nampenda.
Kwa hivyo sasa amekasirika, amenuna.
Amenikasirikia tu.
Na
Nijaribu kumwongelesha hataki kunisikiza.
lakini mko pamoja pale kwa nyumba moja, bado mko pamoja au hakuna mwenye ametoka?
Hapana, sasa mimi aliniambia nibebe kila kitu yangu yenye nilikuwa nimenunua juu nilikuwa kwao.
Oh. Alikufurusha.
Sasa yeye alikuwa Nairobi, mimi nilikuwa kwao.
Oh, yeye ako Nairobi, ulikuwa kwa wewe uko kwenyu, kwao yani.
Sasa ndio akaniambia nibebe kila kitu yangu nitoke niende. Sasa mimi nikabeba nikatoka nikakuja kwetu. Nikawa mimi niko kwetu pia yako Nairobi.
Na tangu uende mmekuwa mkiongea?
Tunaongeanga leo ako vizuri, ukijaribu kumuongelesha ukimwambia sawa basi nakuja next week, siku ikifika tena anasema ngojea kidogo, hivyo hivyo tu.
Na wewe na huo unafuatilia mambo yake akiwa hapa Nairobi?
Mimi sifuatiliangi.
Hatujui kama labda kuna mwanamke anamtembelea na mambo kama hayo.
Okay, nilisikia lakini kutoka kwa watu. But sasa saizi tena wananiambia eti hayuko.
Unajua kwa nini nimekuuliza swali eh? Mara nyingi unasema ukiona mwanamume anakushukushuku ujue yeye ndiye anafanya hayo mambo.
Huwa anasema hivyo. Ukiona kushukushuku, anakushuku kwamba wewe unaenda kando na yeye ufuatilie mambo yake na yuko Nairobi peke yake. Eh? Uende kawa yeye ndiye anahanyanya. Lakini wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu. Nimtafute bwanako. Ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa Peter ili
Please enter your complete PIN number.
waweze kusikizana, na ni kwa sababu amekasirika, alikasirika akaambia huyu mwanadada toke aende kwao, na huyu jamaa ako Nairobi, mwanadada kumbuka ako kwao. Sasa nashangaa eti juu mwanadada alienda kuona baba bila ruhusa, lakini sasa uona kama mtumwa pale kwa boma.
Bila ruhusa, bila ruhusa. Hapana, lakini pata ruhusa kwa Bwana.
Hello.
Hello.
Peter, habari gani?
Poa sana, ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Sasa.
Mke wako ametutumia SMS akituambia alitoka nyumbani bila idhini yako,
Ah.
na anasema alikosea sana na angependa kukuomba msamaha.
Hai, mke gani huyo?
Kwani hauna mke ndugu yangu?
Sina mke mimi.
Anaitwa Swinika Kemuma. Swinika sio mke wako?
Anyway, alikuwa mke wangu.
Oh, alikuwa mke wako ukamfukuza.
Eh.
Lakini anasema angependa kuomba msamaha. Hata yuko hapa kwa line. Kemuma,
Yeah.
omba mzee msamaha.
Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Yeah?
Mzuri.
Nimetuma message kwa kina Gidi
Eh.
watupatanishe. Najua nilifanya makosa na kuomba msamaha. Juu nimejaribu kueleza mimi hakuna mahali nilienda pabaya, nilikuja tu kwetu.
Tuliongea kwani
Sasa najua ni ile tu unaongea leo uko sawa, kesho umegeuka, like sasa hauniamini vile nakuambia. So ndo maana nimesema tu acha tu nikuombe msamaha mbele ya Wakenya wote tu usikie, ndio ujue eti nilikuwa tu nimeenda kwetu, sikuwa nimeenda pabaya.
sisi tunaongea?
Sasa ndo maana nilikuwa nataka tu nikuhakikishie hivyo juu sasa unajua tunaongea tu leo tuko sawa, kesho umegeuka hivyo hivyo. Sasa
Si tulielewana nitakuja nyumbani this month.
ni sawa, lakini tu unajua cha maana tu ni kusameheana kwanza. Sasa ndo nimesema tu acha tu akina Gidi tu watusaidie, halafu ndo sasa ukirudi tu tutajua tu maneno iko sawa.
Hiyo haina shida, si mimi nilikusamea.
Okay, sawa, asante.
Okay, Bwana Peter, umesamehe mke wako eh?
Yes sir. Ah, huyo mtu nilisamea kitambo, hata kama alinikosea mimi tulisameana na yeye, lakini nilimwambia nitakuja nyumbani tuongee.
Oh, kwa hivyo utakuja nyumbani.